Katika kongamano la siku mbili lililofunguliwa rasmi jijini Nairobi na Askofu Mkuu Philip Anyolo, viongozi wa dini na wadau wa afya walihimizwa kutoa huduma kwa moyo wa upendo, utu na kwa kila mmoja anayehitaji.
This brings out a special way the meaning of the dignity and love, because without working and helping the sick people with love, we are just treating the numbers. Because many other hospitals you discover every sick person is numbered. Go to number fulani, number fulani. But Jesus wanted to know, who is this who touched my hem? That individual person, not just numbers. We want to encourage from the pastoral point of view and from the church shepherding point of view, all of us here who are people guiding others to God, want to encourage that aspect of love in serving the sick and in a special way in attending to the mothers who may be discovered having hemorrhages, and the treatment should be of great dignity that deserves human appreciation.
Kwa upande wake, Padri Charles Chiluvia, mkurugenzi mkuu wa Haiti, alisema kuwa mpango huu una lengo la kuleta mwanga na matumaini kwa waathiriwa wa saratani, huku akisisitiza kuwa ugonjwa huu unaweza kuzuilika na unatibiwa iwapo hatua za haraka zitachukuliwa.
Communion with other faiths, we have so much that we can deploy and put out there to ensure that all girls are vaccinated, that women who need treatment are treated, and those that need protection get the protection. So we want to go then, as Sister has mentioned, into action. And we will go to St. Francis, and there will be several other places we'll go to throughout the country to ensure that we give an opportunity to collaborating with government, collaborating with other NGOs, collaborating with various other stakeholders to ensure that what we have as resources, the voice, the reach, the hospitals, we put them out there for humanity. No man, no woman should die when there is no need for them to die.
Penda Kithaka, mwanzilishi wa kikundi cha Kilele Health kinachojikita katika kuwasaidia wanawake kukabiliana na saratani ya mlango wa uzazi, alisisitiza kuwa sasa kuna suluhisho la kweli kwa ugonjwa huo na akawahimiza wanawake kujitokeza kwa ajili ya uchunguzi wa mapema.
Therefore, commemorating World Health Immunizations Week and Africa Vaccination Week this week is a call to action to look at where girls are not being reached, boys are not being reached, men and women are not being reached by vaccines that are life-saving. And why I chose to speak about that today is because you've listened to His Grace speak about HPV vaccination, and HPV vaccination is cervical cancer prevention. And yet our girls are passing the age of 14, going to 15, when they're no longer eligible for that vaccine, which is free for girls between ages 10 and 14 in this country. And this is for future protection for the girls, that they may not go through what you've heard about Judy having gone through. Switching a little bit more, we all know facilities and health facilities that are giving screening for cervical cancer elimination, and yet women are not taking these services. It is true what we hear from the good book. Our people are hurting for lack of knowledge. And therefore, this conference is set to give knowledge and information on maternal health, and so that we can all work together from a point of knowing, and so that we can take this message to the community.
Naye kiongozi wa Kiislamu Sheikh Aman Amisi alisema mateso wanayopitia wanawake na watoto wa kike kutokana na saratani hayawezi kufumbiwa macho, na hivyo jamii nzima inapaswa kushirikiana kuwalinda dhidi ya madhara hayo.
Sisi ndani ya Uislamu tunajua kwamba katika haki na sera zake Ilikuja kwa sababu ya kumwokoa mtoto wa kike na mwanamke katika yale madhila ambayo yalikuwa kule nyumbani na katika kila hali mbalimbali. Tukaambiwa tuweze kuishi nao palipo na shida na penye furaha. Kutokana na hali ambayo inawakumba watoto wetu wa kike na wanawake kwa jumla, ni kwamba ni jambo ambalo tumehimizwa kwamba tuweze kuwaokoa katika yale madhila ili tuweze kuishi nao katika furaha na pia na shida tuwe nao pamoja.
Judy Wanyoike ni mmoja wa waathiriwa waliopona saratani. Alitoa wito kwa akina mama na watoto wa kike kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupimwa mapema, akisisitiza kuwa hatua hiyo ni muhimu katika kuzuia madhara makubwa ya ugonjwa huo.
Kustruggle kwa akili, kifedha, umekosa marafiki, umekosa mtu mwenye anaweza kukuambia pole, inabidi unajitia moyo we mwenyewe. Hapo ndio nilikuja nikajuana na Kilele Health, na vile nilijuana na Kilele Health walinisaidia sana. Nikarudi kujipenda tena, sababu nilikuwa nimejichukia kabisa na hata nashindwa sasa mimi ni wa nini tena. Tokeza kuongea na wamama wafanyiwe screening, sababu kama mimi ningefanyiwa screening wakati nilijua mimi ni mgonjwa, singefika pahali nimefika. So mimi nahimiza wamama wafanyiwe screening, na wenye wako na watoto miaka 10 hadi 14 wafanyiwe, wadungwe ile sindano ya HPV, wasijipate kama pahali nimejipata. Sababu saa zingine ukigojeka unajipata boma imeharibika, umejipata mambo mingi sana yako imeharibika, na siwezi taka kuona mtu mwingine akipitia kama yale mambo nimepitia. Nimepitia changamoto mingi sana, na siwezi taka kuona mwanamke akifika pahali nimefika.
Hamasisho linaendelea kutolewa na viongozi wa kidini kote nchini. Kwa mujibu wa Sister Esther Mwangi ambaye ni msimamizi wa hospitali ya St. Francis Kasarani, siku maalum imetengwa kwa ajili ya